Kuna watu wao uongo imekuwa kama faradhi. Anatoka nyumbani kwake anapanga kabisa, leo hapa naenda kuwaongopea kitu fulani, kumbe kile kitu hata uwezo nacho hana. Na kweli watu pale wamekaa kijiweni, wengine wanatoka majumbani kwao wanakuwa wanakuja kupunguza msongo wa mawazo pale, yeye kumbe ndo anakuja kuwaongezea mzigo wa mawazo. Mimi nina jambo fulani ninafanya, au nina kiwanja sehemu fulani nimenunua. Yaani hicho kiwanja huko ni watu ambao wananunua wale matajiri matajiri wale, lakini yeye anakwambia kule yeye kanunua kiwanja kawekeza tayari, hadi magari anakwambia mimi nina gari fulani, kumbe kile kitu uwezo nacho yeye hana. Anaenda anaazima tu kwa marafiki zake au kazini kwa mtu, anamwazima, anajaza hadi mafuta, anatumia gharama nyingi kwa ajili ya kuwaaminisha watu kile kitu yeye anacho, kumbe hana. Anajaza kweli mafuta pale, gari anatembea nalo, watu mnamuona kabisa, mnaamini kabisa kile kitu ni cha kwake, kumbe hana chochote, yupo yupo tu na kazi maalumu hana. Mwingine hadi kazi anaongopa, mimi nina kazi fulani au nafanya kazi kwenye kampuni fulani, kampuni hiyo ambayo inajulikana sana. Mwingine hadi picha mitandaoni anarusha hii kwenye majumba ya kifahari kwamba mimi nina nyumba fulani sehemu fulani, anapiga pale mapicha anarusha kwenye mitandao, zingine analeta pale kabisa, watu mnaziona kwamba yeye kile kitu kweli anacho, kumbe hana. Na nyinyi mnaamini moja kwa moja kile kitu ni cha kwake, kumbe hana lolote. Kaenda tu kapiga picha kwenye nyumba ya mtu au nyumba inajengwa, anajipigisha pigisha pale picha, anakuja anawaletea pale, mnaangalia kama ni nyumba ya mtu imeisha, pia hivyo hivyo atafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo na nyinyi moja kwa moja pale mnaamini kile kitu ni cha kwake, mnakuja mnajazwa kichwani, vichwa vinakuwa vikubwa, watu mnaanza kutaharuki, mwenzetu yupo hivi na hivi, kumbe kile kitu yeye hana kabisa hata uwezo nacho wa kukifanya, lakini nyinyi mnaamini moja kwa moja kile kitu ni cha kwake, mnakuwa mnaathirika. Tujitambue, tunadanganywa sana na watu tunao mitaani mwetu humu, wanafanya wengine hadi watu wazima, sio vijana tu peke yao, wanafanya hayo mambo hayo. Kwa hiyo yani sisi moja kwa moja tunatambua kwamba kile kitu ni cha kwake, kumbe hana lolote, sio cha kwake. Wengine hadi wamama utakuta anaongopa pale, anawaweka wamama vibarazani pale kwamba mimi naachiwa kiasi fulani ya kula, au kwamba mimi nafanyiwa jambo lolote lile na mume wangu, jambo lolote lile nikitaka nifanyie ananifanyia, kumbe hana chochote. Ila nyinyi pale mnakaa mnamsikiliza tu, anawajaza pale, yani mnaamini moja kwa moja kile kitu kweli anafanyiwa na mumewe, kumbe hana chochote, maskini ya Mungu. Yani hadi Mwenyezi Mungu hapendi kabisa watu kuwaweka kwenye taharuki, wanaamini moja kwa moja huyu mtu anafanya na sisi tupambane tupate. Yule mtu tu ukimuona yani anakuja sasa huyu, kumbe haka hana lolote lile, anaongopea ongopea tu. Wanatunza hadi hela kwenye mashughuli, wengine wanapepewa kabisa hivi, yani wanaaminisha kwamba, anakuaminisha kwamba mimi hichi kitu ninacho, kumbe kaenda kaazima tu pale, haja waonyesheni nyinyi yani. Na nyinyi kweli mnaamini moja kwa moja hichi kitu cha kwake, kumbe sio kweli. Yani tujitambue, sio mtu fulani kafanya na mimi nifanye nishindane naye, kumbe pale yeye kayapanga yale yote yale, ila nyinyi hamwezi kuamini moja kwa moja kile kitu kwamba kaazima au kakopa, ili aje tu pale aje awafurahishe watu na nyinyi muamini moja kwa moja kwamba hiki kitu ni cha kwake. Hii inakuwa haipendezi. Tujitambue sana, tujitambue wakina baba na kwa kina mama, tabia hizo zipo sana vijiweni humo, watu wakikaa, wengine hadi maofisini wanakaa wanaongopea ongopea kwenye familia zao, na nyinyi moja kwa moja mnajua kweli huyu mtu ni kweli huyu, na vile anavyojiweka weka vile, mwingine hadi mavazi yale anajifanya kama ndo bosi, yaani anajifanya yeye kwamba yeye ni kila kitu yani, na kile kitu kweli anacho, kumbe hana. Yeye anajitengeneza tu kwamba hapa nikifanya hivi watu wote ndio wataamini kwamba mimi hivi ndivyo nilivyo, kumbe hana chochote. Yeye kazi yake nyinyi kuwaaminisha. Yaani tujitambue.